Kama mnavyofahamu, si wakulima tu peke yake, hata wafanyakazi wametokana na watoto wa wakulima. Nimetembea vijijini, leo nimekuja mjini kwa walaji. Leo nimekuja mjini kwa walaji. Ndugu zangu wana Dodoma, kazi yote tunaifanya hii ni kwa sababu ya mshikamano wa chama chetu cha wakulima AFP. Dodoma safi! Ndugu zangu, napenda kuwakumbushia ahadi zangu ambazo nilikotoka. Taifa letu limejaa na malalamiko kwa watu wake. Kila kukicha ni malalamiko. Ukienda Wizara ya Afya ni malalamiko. Ukienda Wizara ya Miundombinu ni malalamiko. Ukienda Wizara ya Kilimo ni malalamiko. Ukienda Wizara ya Kilimo ni malalamiko. Wizara ya Madini ni malalamiko. Hakuna hata mahali penye unafuu. Na malalamiko huvunja amani. Watanzania mkilalamika kila kukicha, badala yake mtakata tamaa. Ukiona nchi inaingia kwenye vurugu, wananchi wake wamekata tamaa. Kila kukicha ni malalamiko. Ukienda kwa huduma ya afya ni malalamiko. Ukienda kwenye maji ni malalamiko. Watashindwa kuvumilia, mwisho wake wananchi wanaweza kaingia barabarani. Ndugu zangu wana Dodoma, nipende kuwaahidi kwamba vyama vingi vinakuja kwenye kampeni na sera lukuki, lakini haya yote hayawezi kufanyika bila kuwa na uzalendo kwa wale mnaowaamini. Viongozi wamekosa uzalendo wa taifa lao, wamekuwa watu wa kujilimbikizia mali kutokana na mshahara wao ule wanaopata haulingani na mali walizokuwa nazo wanazomiliki. Hata hizi sera mnazozisikiliza, watu wanatoa sera, kila mtu anatangaza bila maheshimiano kwenye mali za umma, hakuna jambo lolote litakaloendelea. Nasema nchi nyingi duniani inaendelea ni kwa sababu wameweka maheshimiano kwenye mali za umma, wameweka maheshimiano kwenye pesa za umma. Sasa sisi taifa letu ni taifa la kuchekeana chekeana. Mtu anafisadi hela za maji, wanamchekea chekea. Watu wanafisadi hela za afya, zahanati, wanachekeana chekeana. Watu wanafisadi miundombinu, wanachekeana chekeana. Sasa mimi nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, viongozi wengi Afrika wana kawaida ya kukimbilia Ikulu pindi wanapotangazwa mshindi. Tarehe 29 Chifu Sonda akishinda au Kingunge Ngombale Mwiru akishinda, sitakimbilia Ikulu. Nikimbilia Ikulu nikafanya nini? Siwezi kwenda Ikulu nikawaacha mafisadi nje wanawanyanyasa wananchi wangu hawa. Nilichopanga, nilichoamua, nitaongea na idara ya usalama wa taifa pale Ikulu wanichimbie bwawa la kuweka mamba wakali. Mtu akifisadi zahanati, akifisadi barabara, ni kumtosa ndani ya bwawa la mamba. Hayo ndio maheshimiano. Bila hivyo hatuwezi kufika, ndugu zangu. Tutakuwa tunafilisiwa, ahadi nyingi, utekelezaji hakuna. Na nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu. Na mafisadi sasa hivi wameshaanza. Nawapa mfano mmoja. Dondola akijenga mahali, ukimtupia jiwe hivi anakukimbiza kuja kukung'ata. Uongo kweli? Mzinga wa nyuki ukipiga jiwe, nyuki wanakukimbiza kuja kukung'ata. Uongo kweli?
Sasa mimi nimerusha jiwe, sasa hivi napigwa na kimbizwa kweli kweli, na sidhani kampeni yangu kama nitaimaliza salama. Napigwa vita eti kwa sababu nimewasema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, na ninasema nitakufa nao kwenye bawa la mamba tu, labda msinichague. Haiwezekani waziri wa maji anatafuta sifa kwa bosi wake, mimi siwezi. Anipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani wananchi wanalalamika maji, wewe unasimama kwenye jukwaa langu unaleta sifa kwangu, wewe lazima usongwe pale pale nikakudumbukiza kwenye bwawa la mamba tu. Watu, waziri wa maji kazi yake ni kuoa, kila siku ni kuoa, matala nyingi. Mimi simkatalii kuoa, lakini wananchi hao wasilalamike masuala ya maji. Kama umeoa wanawake wanne, tembea nao kwenye ziara, nitakutafutia hata gari ubebane nao. Kazi ya wananchi huku inaendelea, nitafanya hivyo. Hayo ndio maheshimiano. Watu hawafanyi kazi kujisifia tu kwenye majukwaa wakiwa na Mheshimiwa Rais, wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mniue, nitasema na nitasema. Ufisadi umekithiri katika taifa hili. Nimetoka juzi Butiama, kuna kijiji kimoja pale nimepita, Ziwa Victoria liko karibu, nimewakuta watoto shati jeupe kama langu limebadilika kama udongo. Ni kwa sababu ya kwenda kufata maji kwenye madumu mbali, watu wanashindwa kuwapelekea maji. Tena kijiji, yani wilaya, mkoa ambao ametoka baba wa taifa Mwalimu Nyerere, wanashindwa kupeleka maji. Ziwa Victoria lipo pale, wanashindwa kupeleka maji. Nimeapa nitafungua, nitaanzisha mashirikiano mengine, nitaanzisha mashirika mengine ya maji, yawe mashirika ya ushindani. Shirika moja watu wanatembea kifua mbele kwa ajili ya kunyanyasa wananchi wangu. Nitaanzisha shirika lingine la maji, tupate mashirika mengine ya ushindani, ili wananchi hao waweze kupata maji. Maji ni nini jamani? Maji si uhai. Nchi yetu tangu tupate uhuru sio nchi tena kulalamika masuala ya maji. Yaani kila kukicha uchaguzi ukija wanaahidi hayo hayo. Mimi na hapa kutoka ndani ya moyo wangu, mkinipa urais hamtalalamika tena maji. Na ilani yangu ipo hii. Hebu naomba. Umeona hii ilani? Hii ilani ni ya chama cha wakulima. Hii ilani mnayoiona hapa, kwanza wasiwadanganyi wanaoonyesha ilani moja. Mimi nahitaji hivi, kila Mtanzania mkinichagua tarehe 29, kila mtu ndani ya miezi miwili nitahakikisha kila Mtanzania anakuwa na ilani hii ya chama cha wakulima hii, ili uchaguzi mwingine utakapokuja muniulize maswali kwamba Ngombale uliahidi maji, mbona bado hujatekeleza? Lakini wenzenu wanawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mtu anatembea na kiilani kimoja. Ilani yangu nzuri kweli. Watanzania hawataki ilani ya karatasi. Uongo kweli? Nyie mnataka ilani ya makaratasi? Nyinyi mnataka vitendo. Uongo kweli? Ukiahidi maji tekeleza maji. Ukiahidi umeme au katiki katiki au katika katiki kweli. Ukiahidi miundombinu ya barabara kweli. Sasa leo ilani yetu nzuri kweli. Eti ushindani wa ilani, unashindana na nani wewe? Wakati Mtanzania hajawahi kuiona ilani hata hii. Kama sio uongo ni nini? Kama sio uongo ni nini? Yaani unamwambia ilani hajawahi kuipitia hata siku moja. Uliona wapi? Ilani ni lazima kila Mtanzania aipate. Na kama ninavyowashauri katiba ya nchi yetu, ni lazima muione kwanza katiba iliyoasisiwa na kina Mwalimu Nyerere. Waliumiza kichwa, walikula miogo, walikula viazi, walikula ndizi. Leo mtoto mdogo anaibeza katiba ambayo kina Mzee Nyerere waliumiza vichwa. Katiba hiyo ya kina Mwalimu Nyerere inatakiwa itembee nchi nzima, kila Mtanzania kuanzia miaka 18 haipate ile katiba. Na ndiyo mzungumzie katiba. Sasa leo wanawazungumzia katiba wakati ile ya zamani yenyewe hamna. Au mnayo hapa? Waliokuwa nao katiba ya zamani hii inayotuongoza wanyoshe mikono juu, wangapi?
Katiba tuliyokusanyika umati huu, wanyoshe mikono juu kama wana katiba hii ambayo ya sasa tunaitumia, wanyoshe mikono juu. Hao haya, iko chama tawala chenyewe kinajikita kwamba ni kitajiri. Tunyoshe mikono juu kama kuna mtu ana ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa. Tunyoshe hapa, nani ana ilani ya Chama cha Mapinduzi? Wao kazi yao ikifika wanapita kila kaya, kila nyumba, ni kukusanya tu. Kukusanya kadi za kupigia simu, kadi za kupigia kura na namba za simu. Ndio kazi iliyobaki, sio kugawa ilani. Hawagawi ilani. Wao wanatembea majumbani, utazani anaenda kugawa ilani kwamba mwananchi wewe uipitie ilani hii ili uone kama inafaa au haifai. Wao kazi yao ni kukusanya tu vikadi vya kupigia kura na namba za simu. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwaambia ndugu zangu wana Dodoma, mkitaka mafanikio ya kweli, mchagueni tarehe 29 Chifu Sonda au Kunje nani Ngombale Mwiru. Mchagueni.